Naam, wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa hii channel ya Habari Njema TV, nachukua hii fursa nyingine kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Ni baada ya kukuandalia fundisho la kwanza ambalo lilisi utamu wenye kifo ndani yake, nikaandaa pati ya kwanza ambayo nimeweza kuiweka pale YouTube na mkaweza kuifuatilia. Lakini kwa muda huu, kama umefuatilia fundisho la kwanza kabisa, niliweza kuahidi sumu tatu ambazo zinaathiri maisha ya mwanadamu, na nikasema kwamba zote nitaweza kuwaandalia na kuwawekea hapa. Kwa hivyo nachukua jukumu ya leo kuweza kuandalia sumu ya kwanza. Tuanze na sumu ya kwanza ambayo ni vyakula lakini vina vifo ndani yake ambavyo Mkristo yeyote ambaye anatazamia ujio wa Kristo anapaswa aweze kujiepusha navyo na kuweza kujiandaa mapema, maana Mungu anakujia mwili ambao umejitakasa. Kabla sijaweza kusoma, nataka tusome ili andiko. Ni Wakorintho wa kwanza 3:16. Biblia takatifu inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, na Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kumbe sisi miili yetu yahesabiwa na Mwenyezi Mungu kama hekalu lake ambalo tuambiwa tuweze kuliweka kikamilifu na kitakatifu, ili kwamba anjapo aweze kutuokoa na kutabua miili iliyo takatifu. Kabla niweze kuingia katika somo la kwanza, wacha tuweze kuomba. Mtakatifu mwenye uwezo, fadhili na uwezo, toja mbele zako asubuhi ya leo tukiomba nguvu zako utuongoze tuendapo kuchunguza hili somo. Tutakapoona kwamba wapendwa wanaweza kufaidika na kufanikiwa, sifa na shukrani zitakurudia katika jina lako takatifu, amina. Kwa hivyo wapendwa, nimesema sumu ya kwanza. Naye sumu ya kwanza ni nini? Ni utumiaji wa majani chai na kahawa. Hiyo ndio sumu ya kwanza nataka tuweze kuizungumzia. Tuingie tuchunguze kwanza wanasayansi wanasema vipi na Biblia na Roho Nabii inasema vipi. Tuingie. Hatari ya kwanza ambayo wanasayansi wanaizungumzia, wanasema kwamba katika vinywaji ambavyo ni kofi, kahawa na majani chai yana chemical compound ambayo inaitwa caffeine. Hii caffeine ni chemical ambayo inaua nervous system ya mwili. Sijui kama umefuatilia fundisho la kwanza, nimeelezea hayo maneno nikaonyesha jinsi hilo jarida la WHO linasema. Sasa unapoangalia unarudi kipindi cha kina Ellen White, ilikuwa ni kipindi ambapo waliweza kupingana sana na utumiaji wa vinywaji kama hivyo. Ellen White kabla ya miaka, kabla hata wanasayansi hawajakuja kugundua hilo, Ellen White aliweza kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi nyakati zao walikuwa wanatibu watu kupitia pombe, kupitia bangi, lakini Ellen White akaonyeshwa katika kitabu ambacho kinaitwa Christ, Christian Temperance and Bible Hygiene, page 35.2. Ellen White anasema, the habit of drinking tea and coffee is a great evil that is often suspected. Yaani aliwaambia kwamba unywaji wa kahawa na majani ni ushetani kiasi ambacho hakingeweza kufikirika ama kufikiriwa. Wapendwa, ni hatari. Tuendelee kusoma. All these nerve irritants are wearing away the life force and the restlessness caused by shattered nerves, the impatience and the mental feebleness become a wearing or a wearing element antagonizing to spiritual progress. Yaani mjumbe wa Mungu anasema kwamba mtumiaji wa vitu kama hizi ni sawa akiwa kanisani, ni sawa na mlevi wa huko Kangai Kirinyaga akiwa kanisani. Kwa nini? Amesema kwamba inaleta uchovu mwilini, tena inaua the forces of life kwa mwili wa mwanadamu. Yaani ni mtu kikimtu kinatembea tu lakini kimeaga dunia, a dead man walking. Mtu anaishi maisha ambayo ni ya kifo, lakini hapo duniani tunapata wanywaji wengi wa pombe, sigara, kahawa. Haswa tunazungumzia tena kahawa na majani chai. Ni watu ambao akikosa lazima kichwa kimuume. Kwa nini?
Inakuwa ni sumu iliyo ndani ya mwili, maana iko na impairment ndani yake. Kwa hivyo wapendwa, ni tuweze kuepuka na kuviacha vitu vya aina hii. Kwa nini? Kupitia kutumiaji wa hizi vitu unapata washiriki kanisani, wacha washiriki hata wa mataifa. Mtu anatembea, wote wanalia, sijui hoi kichwa, hoi miguu, hoi mwili uchungu, yani mwili uchungu kila siku. Kwa nini? Unapotumia hizi vitu wanaziita ni complication diseases ambazo lazima zikufuate ukiwa unatumia hizi vitu. Kwanza lazima kisukari, baada ya neva kufa, maana mjumbe ametuambia neva zinauawa kwanza. Hizi ndizo magonjwa zinafuata. Unapatwa na high blood pressure, unapatwa na magonjwa ambayo ni kama arthritis. Unapata mtu miguu haina nguvu, mikono haina nguvu, analia woi uchungu. Na hizi magonjwa ni kwamba wanatumia, hata utumie painkillers za bei ghali namna gani, zipi iwe ni Panadol iwe ni mara moja, hauwezi ukarudia hali ya kawaida mpaka uviache milele, mpaka uviache milele. Katika uwanja wa madaktari kuna magonjwa wanaita chronic diseases ambazo zinasababishwa na lifestyle. Chronic diseases hauwezi kuuponya kwa kutumia madawa. Mpaka uache, ujue chanzo chake, uache na ile njia uliyoitumia ikaingiza ugonjwa uiepuke. La sivyo utaangamia mpaka kaburini. Uachane na hizo mavitu, sijui Coca-Cola. Hebu angalia hii hapa. Hii Coca-Cola wametumia chemicals aina mbalimbali kuitengeneza. Wanasema kwanza, soma hapo juu, wanasema wametumia carbonated soft drink. Ingine wanasema ni ingredient carbonated water, sugar ambazo tumepata kwa high blood pressure lazima ziwepo kwa ile somo tuliloanza, na color, wanaweka hata rangi. Usifikiri ile ni juice iko pale, ni rangi. Wanatumia flavors, wanatumia kernel, wengine wanatumia flavoring. Andika, nimeweka hapo, nimemark na rangi ya black. Wanatumia kwanza phosphoric acid, acid ipo ndani. Kwa hiyo Coca-Cola ndio unapata watu wanaotumia soda za Coca-Cola wanaweza kuzitumia kuosha zile battery ambazo zinatumika katika pikipiki, na flavoring and caffeine. Kumbe wapendwa, unapotumia hizi vitu ndugu yangu, unaweka caffeine kwa mwili wako, acid kwa mwili wako, na the main cause of arthritis ni the appearance of acids in your bones. Mahali ambapo minerals zinapaswa ziwe, inakuwa acid ndio ina occupy. Wapendwa, tuepuke hivi vyakula, soda, majani chai, kahawa, sijui ni wafanye nini ili muweze kufuatilia maneno vizuri. Lakini nataka mpendo uweze kujiuliza, je, Yesu akija katika hekalu lake siku ya leo akute ni chafu, atafanyaje? Sababu ya kujiuliza swali kama hilo ni nini? Nataka tuweze kusoma kitabu kimoja cha Roho ya Unabii, lakini kabla sijakisoma nataka nikuambie, baada ya kutumia hizo vitu ambavyo tumevielezea, hivyo vitu sijui Coca-Cola, majani chai, kahawa, ujue totally wewe ni marehemu. Yaani wewe ni kaburini tu hujaingia. Na kama uingii kaburini mapema, lazima ukue kiwete. Kiwete wa nini? Iwe ni wa kutembea, iwe ni kiwete wa kuona, iwe ni kiwete wa akili, wote ni viwete. Iwe wewe ni kiwete wa akili, wewe bado ni kiwete. Kwa hivyo baada ya kutumia hizo vitu lazima ukuwe na impairment fulani. Au sikii, unaumwa na kichwa kila wakati, wewe ni mgonjwa, hospitali imekuwa nduka, yaani unaenda kila wakati. Wapendwa, tuepuke hivyo vitu. Nataka nimalizie kwa kusoma ili andiko hili kwa fundisho litakalokuja siku zingine ama wakati mwingine litakalofuata, iwe ni sumu hiyo ingine ya pili. Kitabu kinaitwa Counsels on Diet ama CD, ukurasa wa 382 ama 382. Aya ile ya kwanza, Ellen White nabii anasema, "The great reformation must be seen among the people who claim to be looking for the soon appearing of Christ. Health reform is to do among our people a work which it has not yet done." Ellen White anasema kazi ya matengenezo ya afya bado hayajafanyika na yanapaswa yafanyike katikati ya ndugu zake ama ndugu sisi, ndugu zake katika imani. Kwa hivyo watu wanaotazamia ujio wa pili wa Kristo wanapaswa kufanya matengenezo ya afya tena makubwa sana, kujiepusha na vyakula ambavyo vina affect miili yao, Maana tunaingia katika kipindi kigumu cha dunia ambapo ni kipindi cha kutangaza loud cry, na hakuna yeyote atakayetangaza loud cry ama kilio kikuu akiwa na miili dhaifu. Wote watakuwa watu waliofuata maagizo ya Mungu wakatengeneza mpaka matengenezo ya afya. Kwa hivyo nakutakia siku njema, tupatane kwa fundisho la sumu ya pili.